Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana, baada ya kusikia kwamba Mheshimiwa Faustine Ndugulile ameweza kutoa tamko kwamba ni marufuku mtu kumchamba mwenzake mitandaoni.
Zito kabisa.
Yaani uwe na bifu lako huko mtaani alafu lilete mitandaoni. Anasema ni kosa kisheria.
Ukikamatwa ni kosa kisheria.
Ni kosa kisheria. Anasema hata kama unatumia majina ambayo yako ambayo sio halisi katika tehama, anasema ukitenda uhalifu utabainika tu na utanyea ndoo. Anasema kwamba wananchi inabidi mtumie mitandao ya kijamii vizuri ili kuepuka makosa mitandao. Anasema kwamba sio mtu unafanya bifu na mtu mtaani alafu unatumia ukurasa wako wa Instagram kumchamba, ni kosa kisheria. Vile vile kumkashifu mtu mitandaoni ni kosa kisheria. Sasa Mange Kimambi ni mchambaji mmoja, tunaweza kusema wanamuitaga hata dada wa taifa kwa ajili ya kuchamba.
Mkubwa ndo anayeongoza. Yaani yeye mtu yeyote atakayeingia kwenye reli lazima apite naye.
Kwa hiyo baada ya kuona hili tangazo
Yaani ujumbe ni kama vile wa kwake. Yaani tangazo. Hilo tangazo yani yeye akasema, yaani mbona umeniandikia mimi?
kwa kifupi tunasema yeye ndo mlengwa.
Kwani msingetaja moja kwa moja? Yaani yeye ndo mhusika mkuu, mwalimu wa zamu. Kwa hiyo akasema kwamba acha nipite nao, sitaki kuogopa mtu.
Eti mwalimu. Sasa amekuja na kusema hivi, jamani, hebu tuongeleeni mambo ya msingi kwanza. Uchambaji wa mitandaoni ni jambo kwamba uchambaji wa mitandaoni ni janga la dunia. Anasema hii issue jamani ni ngumu mno kuicontrol kwa sababu serikali itakapozuia itazuia vitu vingi sana visifanyike kwa wananchi. Anasema kwamba tuliona madhara yake jamani. Anasema ndio maana anasema kwamba ndio maana kuna mahakama za kesi za madai. Kama mtu kakuchafua unaenda kumfungulia kesi ya madai.
Okay.
Kumbe ndio hiyo, ndo za kina Harmonize.
Ya, Harmonize alichafuliwa na yeye.
Alichafuliwa manake kupitia mitandao, akaenda kufungua kesi ya madai.
Madai, okay.
Jai hata kupelekwa sela. Wewe ukipelekwa sela utaenda kulia kule.
Sela tofauti na mahakama. Sela tofauti na mahakama. Na naomba ieleweke hiyo.
Anasema kwamba na ukiangalia mambo ya kuchamba mtu kwamba mambo ya kuchamba mtu au mtu kuchambwa mitandaoni ni watu walioko kwenye public.
Okay.
Anasema kama hutaki kusemwa mitandaoni basi ishi maisha yako private. Nani atakujua? Nani atakujaji?
Kabisa.
Hiyo point.
Hiyo point kwamba mtu ambaye anaongelewa ni mtu ambaye yupo kwa watu, anaonekana, yuko public, lakini kama umeamua kuishi maisha yako private ni vigumu sana mtu kukufuatilia na kujua.
Anasema kwa mfano kama mtu ujitokeza alafu useme nataka uongozi, alafu ukapewa uongozi, alafu kuongoza ndivyo sivyo, wananchi lazima wakuchambe. Na wananchi wakikuchamba sio utake kuwafunga, hapana, utakuwa umefanya makosa. Anasema kama utaki kuchambwa basi ni heri usiongoze. Na sio mtu kama vile msanii pia kutwa anachifua watu mitandaoni. Anasema oh, mimi ni tajiri, alafu watu hawauoni huo utajiri, lazima wakuchambe.
Oh, wakina Simba. Kwamba wanajifanya mimi na pesa lakini pesa hawazioni.
Na anasema mimi mwenyewe nachambwa kila siku jamani. Kuna watu wakilala wakiamka wananichamba mimi. Na mimi nisingekuwa na mdomo mrefu nisingechambwa. I deserve it. Hata mimi kila ninaye mchamba ana deserve it. Sasa tunaomba jamani uhuru wa kujieleza. Anasema kwamba watu tulikuwa tunamchamba Trump kweli kweli na tuko kwenye nchi za watu, tutakuja kukamatwe.
Okay. Okay.
Anasema na tuko kwenye nchi za watu. Anasema kwamba tufanyeni jamani issue za msingi, haya mambo ya kuchambana tuachie wenyewe. Lakini sheria ni sheria. Na viongozi, kiongozi akishasema bwana kwamba hiki kitu hatutaki, wewe ukijifanya mjuaji kama Mange Kimambi, shero, sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu lazima tukubali kwamba wale ni viongozi wamepewa dhamana.
Hatutaki hiki. Okay. Sheria itafuata mkondo wake. Kwa sababu yeah.
Kwa hiyo akitoa kama tamko, Watu wakitaka kubadilisha wanafanyaje? Wanatuma nini? Maombi au?
Fanyaje kubadilisha sheria?
Kwamba akisema sasa kwamba kama hivyo kwamba mtu haruhusiwi kuchamba mitandaoni, alafu watu wakasema labda hii sheria labda inatubana sana, wanafanyaje
Okay. Sheria ya kubadilishwa, wanaohusika na mambo ya sheria watakuwa ni wabunge. Kwa hiyo bunge ndo watakaa watasema kwamba jamani, tumeona malalamiko, mimi nimeenda jimboni kwangu nikakutana nalalamika mambo ya mtandao, si kwa wafanye kile hiki sio vizuri.
Kwa maana yake wabunge watakaa.
Kwa hiyo tunaomba hii sheria tuibadilishe kidogo au tuikaze kidogo, maana imelegea legea sana, tuikaze kabisa, tuifinye, unaona? Kwa sababu huyu hapa yeye naona kusema kwamba ni wajibu wake, kwa sababu ni kitengo chake hicho.
Ya kitengo chake hapo.
Alafu akiwa naona maana yake maji yanaporomoka kupitia mitandao ya kijamii, wakati yeye ndo mhusika, alichaguliwa kwa ajili ya kucontrol hivyo vitu, mambo ya TCRA manini nini, mambo ya mawasiliano yote ni yeye.
Yeye ndo anatazamwa.
Alafu anaona mambo yanaporomoka, asema hapana, hapa lazima nikae sawa. Ndio maana hata kwenye kipindi kile amepandisha vifurushi, watu walilalamika sana. Watu walikuwa kwenye page yake, watu wana umezidi, si ufanyeje? Leseto akawa ameona akasema jamani, wananchi wamelalamika sana, waondolee. Akasema, akabadilisha sasa, akasema kwamba tutabadilisha muda sio mrefu, na kweli kama imebadilika. Kwa hiyo watu ni kitengo chake, acha.
Kwa maana hata kuchamba inawezekana watu wameenda kulalamika kwamba watu wanachambana.
Yeah.
Yaani watu wanacho kufanya vitu vya msingi wanakalia kuchambana. Kwa hiyo akaona hii inabidi nitoe tamko.
Ni point. Huenda hata ampita hata kuta kuna msanii ambaye anamfahamu, anasema mbona anatukana sana huyu, eh? Au ampita hata kuna msanii hata mwigizaji, anasema mbona anatukana sana huyu, amekosea nini? Ni kana udhalilishaji, wakati mimi ndio na mamlaka kufanya hiki kitu, ndio na control simu zote za Tanzania, nikitaka nazima. Yaani yeye akitaka sasa hivi na vifurushi vipande ni yeye. Unajua ni maamuzi yake tu yani. Akisema kwamba sasa hivi mimi simu zote zipigwe chini, ni yeye. Nikwambia mimi
Ni kwamba Mtanzania yeyote haruhusiwi kumiliki simu.
kuingia si Instagram, sikufanye zima Insta yote na Twitter na Facebook, tuone watafanyaje wiki nzima.
Lakini wale sinasikia hawawezi.
Na kusema ya kusema hiyo iko kisheria tena kidunia tena, lazima na yeye kidogo
Uhuru wa vyombo vya habari.
lazima kidogo ndio maana hata kipindi kile Twitter imejua Twitter imekaa muda mrefu sana ya kibongo bongo. Wali kule uongozi wa juu kule wakasema kwamba kuna nchi fulani inanyimwa haki za kimtandao, wamefungiwa Twitter kwa muda mrefu sana. Kwa kama vuguvugu ilikuwa imeshaanza, lakini baadaye ikawa imerudi, unaona vitu kama. Kwa hiyo maana yake sawa ana mamlaka kufanya hivyo na kusema kwamba sisi tunataka tuishi kama Korea. Waga ni nchi gani ile? Ile ambayo inaga mitandao wala nini?
Kwa kina Kim.
Sisi Korea Kaskazini tunataka tuishi hivyo na sisi hatutaki Instagram wala nini. Kwa hiyo maana yake unajitoa. Inawezekana lakini kwa mabavu, lakini wananchi watalalamika sana.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Jamani, tuache kuchamba. Tamko la kiserikali kwa wananchi wote wa Tanzania ni marufuku kuchamba. Dada Mange anataka sijui aruhusiwe kuchamba. Mange huruhusiwi kuchamba mtu, na ukichamba mtu ni kosa kisheria na utafungwa vifungo vya miezi 6 au faini isiyopungua hela nyingi sana au vyote kwa pamoja.
Kabisa.